Usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameshikilia msimamo wake wa kutoruhusu kurudishwa kwa leseni kwa wauzaji wa pombe ambao walisajiliwa kinyume na sheria ya kitaifa. Amesema matumizi ya pombe bila kudhibitiwa ni mojawapo ya chanzo cha utovu wa usalama nchini. Sylvia Anyango anaarifu.
Mapema leo waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki alianza ziara yake ya kufanya mikutano ya usalama kaunti ya Migori, Nyamira, Kisii, Kericho, Bomet kisha baadaye kutamatisha ziara yake kaunti ya Narok. Katika mikutano hiyo yote, Kindiki alisisitiza kuwa hatasitisha vita vinavyoendelea nchini dhidi ya usambazaji na uuzaji wa mihadarati, akihusisha mihadarati kama tishio kwa usalama wa taifa.
We have a national campaign which is relentless and permanent, and we will continue crushing drug cartels and people who are selling poison to the people of Kenya. We will continue crushing them mercilessly, and we are not going to listen to any voice, any distraction. We will remain focused.
Licha ya wauzaji waliobatilishiwa leseni kutishia kwenda mahakamani kufuatia kufungwa kwa vilabu vyao, Kindiki ameweka bayana kuwa leseni zao zilikiuka sheria za kitaifa, hivyo hatolegeza kamba kwa kuhakikisha sheria inafuatwa kikamilifu.
Any license issued contrary to national law by virtue of our constitution, that license is null and void. Na wewe mwenye klabu, hata ukipewa karatasi na serikali ya kaunti ya kukubalia kuwa na bar nje ya shule, sisi national government tutakuja tufunge.
Hadi sasa vilabu 12,150 nchini visivyo na leseni pamoja na 6,500 vyenye leseni kinyume na sheria vimefungwa. Aidha, kampuni 14 za kutengeneza vileo pamoja na maduka ya dawa yanayofanya kazi kinyume na sheria vilevile vimefungwa. Hata hivyo, Kindiki alitoa onyo kwa viongozi wanaotumia wadhifa wao kuwahamasisha vijana kujihusisha na vurugu wakati wa mikutano na kuahidi kupambana na wao bila kuzingatia nyadhifa zao kisiasa.
No one will be allowed to engage in lawlessness, breach of peace, or disruption of public meetings, and those leaders who are using our young men and women to cause chaos and violence in meetings, we said that we are going to arrest all of them.
Kwa mujibu wa Kindiki, visa vya kigaidi na uhalifu vimepungua nchini kufuatia mchakato huo wa kupambana na mihadarati ulioanzishwa tarehe 7 Machi mwaka huu. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.